Wayahudi wametapakaa dunia nzima, na katika kutapakaa kwao kuna kipindi ambacho walikuwa wanasumbuliwa sana katika mataifa yanayoishi, na hasa mataifa ya Ulaya Magharibi, na sababu kubwa zilikuwa za kidini, kwa kuonekana kwamba wao asili yao, wazazi wao, babu zao walimsulubu Yesu, na kwa mujibu wa mafundisho ya Wakristo kwamba walimuua. Kwa hiyo ni kosa la mauaji ya kumuua Mungu. Kwa hiyo ni kosa ambalo lilikuwa linawafanya waonekane watu ambao hawafai. Kwa hiyo walipitia mateso mengi sana. Lakini baadaye Ulaya yenyewe ilibadilika, ikawa tena haiendeshwi kwa misingi ya dini. Kukaja mambo ya secularism, kwamba watu wanaishi na nchi zinaendeshwa bila kuzingatia misingi ya dini. Sasa yalipotokea mambo hayo, Wayahudi nao wakawa ni huru, wanaweza kushiriki katika mambo yote ya siasa na uchumi na kadhalika bila kubughudhiwa na mtu yoyote. Na kwa muda mfupi walipiga hatua kubwa sana katika nyanja zote za sayansi, za uchumi, kwenye siasa na fani mbalimbali. Lakini baadaye Ulaya ikaingia katika kipindi cha kutukuza utaifa, nationalism, na Wayahudi ni Wayahudi. Kwa hiyo katika nchi zote walizokuwa walikuwa hawawezi tena kuhesabika kama wao ni sehemu ya taifa lile. Kwa hiyo kukarudi tena hali ile ya kunyanyaswa kwa Wayahudi. Na katika kipindi hiki kuna mwanahabari mmoja, mwandishi wa habari alikuwa ndio huyu Theodor Herzl. Huyu alikuwa ni raia wa Austria, lakini ndio wale Wayahudi ambao wanasema hyphenated Jews, yani American Jew au Europe, unaambiwa ni German Jew na kadhalika. Sasa huyu alikuwa ni Austrian Jew. Katika jambo ambalo alikuwa anajitahidi yeye mwenyewe pamoja na wenzake ni kujaribu kuonyesha kwamba pamoja na kuwa sisi ni Wayahudi, lakini tunaweza tukawa ni raia wazuri kama raia wengine. Lakini kwa Ufaransa haikuwa hivyo. Kuna mwanajeshi mmoja Jenerali Dreyfus. Hii kesi yake ndio kesi ambayo ilimbadilisha huyu Theodor Herzl mpaka kuamua kuundwe taifa la Israel. Kwenye kesi hii huyu Myahudi ambaye alikuwa anapambana kwa niaba ya jeshi la Ufaransa akazuliwa kwamba amemsaliti jeshi la Ufaransa na kushirikiana na maadui, jambo ambalo halikuwa la kweli. Kesi ikaendeshwa, lakini ikaonekana kwamba yule amehusika, na kwa hiyo akadhalilishwa na kuteswa na kadhalika. Baadaye imejulikana kwamba hakuhusika na hakuwa msaliti, hakufanya usaliti wowote. Sasa baada ya tukio lile ambalo Herzl alitoka Austria kwenda Paris kulielezea, akasema hakuna ufumbuzi kwa Wayahudi isipokuwa wawe na nchi yao. Sasa Palestina imekuwa ni kama ajali tu, kwa sababu wao walikuwa hawana mpango wa kwenda mahali popote ambapo wao watakaa kwa salama. Kwa hiyo nchi nyingi zilifikiriwa, nyingine za huko Latin America huko, nyingine Central Asia pamoja na Uganda, lakini baadaye ikakubalika hii swala la Palestina. Sasa hata kabla hawajapata hiyo nchi, walianza kufikiria swala hili ninalozungumza la ethnic cleansing. Wao wakati huo walikuwa wanaita demographic problem, kwamba hapo watakapokwenda katika nchi watakayoishi, basi waishi wao Wayahudi, lakini yawezekana kukaa na watu wengine. Tutalitatua vipi tatizo hili? Kwa hiyo wakaanza kufikiria juu ya swala hili, na haya yameelezwa kirefu sana na mwandishi Myahudi huyu Ilan Pappe kwenye kitabu chake cha jina hili hili la tukio linalotokea leo la ethnic cleansing. Hiki hapa.
Aliandika kitabu hiki miaka 17 iliyopita, namna Israel inavyofanya jitihada ya kuwaua Wapalestina na kuwaondosha kwenye nchi yao. Sasa Ben Gurion alisema wakati ndio linaanza kuundwa taifa la Palestina, la Israel kule Palestina, kwamba ikiwa Wapalestina watakuwa 40% basi kutakuwa ni msiba kwa Wayahudi. Idadi ambayo inatakiwa ni 20%. Kwa hiyo lazima wale wengine waondoshwe, ama wahamishwe kwenye nchi, wafanywe vituko vyovyote vile, ama waondoshwe, wasafirishwe, ikishindikana wauawe, lakini iwe ni 80% Wayahudi na 20% ndio wa Palestina. Na Wapalestina manake ni pamoja na hao Waislamu, Wakristo na Wayahudi wa asilia waliokuwepo katika nchi ile. Kwa hiyo hiyo ndio mpango wao. Na tangu siku za mwanzo wanaingia katika nchi ile, utaratibu huu ulifanyika. Magazeti ya zama hizo yanaripoti ya Uingereza na sehemu nyingine, vikundi vya kigaidi vilivyoundwa na Wayahudi kwa ajili ya kuwaua wale Wayahudi, wale wa Palestina wenye nchi zile, na kuwasababishia waone, wapate hofu na waondoke katika nchi ile ili Wayahudi wakae peke yao. Sasa sio hivyo tu, lakini na Wayahudi wenyewe wa sehemu mbalimbali duniani walikuwa hawapendi kwenda Palestina, lakini vile vile na wenyewe wamefanyiwa ugaidi. Kuna Wayahudi ambao walihamia Morocco tangu wakati wa kufukuzwa huko Ulaya, wakati wa kipindi kile cha dini cha haya mauaji ya kidini. Wako waliohamia Morocco na mpaka leo wengine bado wapo. Wako wengine walikuwa Algeria, wako wengine walikuwa Misri na nchi mbalimbali. Ingawa hata huku kwetu Afrika Mashariki walikuja wengine, lakini walikuja baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Sasa huko vile vile walishawishiwa wale na viongozi wa Wazayuni waende Palestina. Wengi waliamua hawataki kwenda Palestina. Sasa walichofanya Wazayuni kwenye hizo nchi ambazo wanaishi kwa salama na amani, basi walikwenda kule kuwaua, yani kuwafanyia vitimbi kule vya kuchoma moto majumba yao, kuwashambulia na hivi ionekane kwamba na wao kule hawatakiwi. Kwa hiyo wao hawana pa kwenda isipokuwa waende. Sasa jambo hili limekuwa likifanyika kwa muda mrefu, na kama mtakavyoona, yani ambao watu wote wanajua, sasa hivi ukiangalia ramani nyingi tokana katika dunia hazitaji tena Palestina. Inaonyeshwa Israel, utafuta nchi ya Palestina haionekani. Hata kwenye dictionaries ambao unatazama Oxford leo, kwenye wanaweka orodha za nchi pale, utaona orodha za nchi zote na kadhalika, lakini hutaona nchi ya Palestina. Badala yake utaona Israel. Sasa kwenye kipindi chote hiki cha miaka 70 sasa, jitihada hizi zimekuwa zikifanyika. Kwa hiyo tukio hili la sasa lina mambo mengi mengine yanayohusisha mataifa mengine, lakini kwa upande wa Israel wanaitumia tukio hili kama ni nafasi nyingine ya kuhakikisha kwamba wanapunguza wa Palestina. Mwanzo walikuwa wanasema ni demographic problem, tatizo la idadi, kwamba wale wasiokuwa Wayahudi wanakuwa wengi. Sasa hivi wanasema ni hatari, kwa hiyo wale inabidi wachukuliwe hatua ya kuondoshwa. Na jana tu nilikuwa naona katika moja ya taarifa za kijasusi zilizotolewa zinasema kwamba wanataka wananchi wale wote wa Gaza wahamishiwe Sinai, na wataziomba nchi za Misri na nchi zingine za Kiislamu ziwape msaada kule Sinai na nini, lakini waondoke Gaza, na alafu wapewe ahadi ya maisha mazuri huko ya amani na utulivu na nini, ili tatizo hili la wa Palestina kuwepo katika nchi ya Israel liondoke.
وقد أكدت مصر وتجدد التشديد على الرفض التام للتهجير القسري للفلسطينيين.
ونزوحهم إلى الأراضي المصرية في سيناء، إذ أن ذلك ليس إلا تصفية نهائية للقضية الفلسطينية وإنهاء لحلم الدولة الفلسطينية المستقلة وإهدارا لكفاح الشعب الفلسطيني والشعوب العربية والإسلامية.
Sasa huu ni mpango wa muda mrefu na umechukua sura nyingi, lakini nyingi za ukatili na mauaji na mateso kwa Wapalestina. Lakini lengo ni kuwaondosha. Si jambo limeanza leo, sasa hivi ni kama mwendelezo tu. Lakini sasa kwa sasa hivi tukio hili vile vile lina maslahi makubwa ya Wamarekani. Lakini kwa sababu nyingine. Katika miaka hivi karibuni na kwa mujibu wa taarifa ya na rais mwenyewe wa Marekani kwenye hii ya taarifa yao ile National Security Strategy ya mwaka jana, hii ni Oktoba mwaka 2020 na 22, imetolewa hii kitu kinachoitwa National Security Strategy ya Marekani wakati wa utawala huu wa Joe Biden. Lakini hii si ya mwanzo, kumekuwepo vile vile na National Security Strategy ya mwaka 2002 mara baada ya September 11 na nyingine ya 2015. Zote zina msisitizo unaofanana, lakini ninachotaka kusema sasa hivi hapa ni mambo makubwa mawili ambayo yametajwa vile vile kwenye mkakati huu wa usalama wa Marekani uliotangazwa mwaka jana. La kwanza ni kwamba Marekani haijafanya siri, imesema wazi, imewekwa wazi katika utaratibu wao ambao wenyewe wanaita ni ile exceptionalism, upekee wa taifa la Marekani. Taifa la Marekani ni taifa pekee, kama ambavyo Wayahudi wanajiona wenyewe kwamba ni watu vile vile ni watu wateule wa pekee wa kipekee, lakini taifa la Marekani linajihesabu kwamba lenyewe ni taifa la kipekee duniani, na ni kwamba ni hatima au ni majaliwa ya serikali ya taifa la Marekani kuiongoza na kuitawala dunia. Wanasema it is the manifest destiny of the US to rule the world. Haya ndio majaliwa yao kama taifa. Kwa hiyo kwenye National Strategy ya mwaka 2002, ya mwaka 2015 na inarudiwa tena kwenye hii ya mwaka 2022 ya Joe Biden kwamba watapambana na taifa lolote litakalo thubutu kutaka kushindana na Marekani kiuchumi au kijeshi. Manake sio bila kujali unashindana naye vipi, kwamba ukitaka tu ukithubutu tu kushindana naye, basi wewe unahesabiwa kama ni adui wa kupambana na unathubutu kutaka kupambana na Marekani. Maana yake unataka kuiondoa Marekani kwenye upekee iwe taifa kama mataifa mengine. Kwa hiyo unakuwa ni adui, na humu imetajwa tena. Lakini muhimu zaidi, kwa mujibu wa taarifa hii ya mwaka jana, mataifa mawili yametajwa waziwazi kwa majina kwamba ni mataifa ambayo Marekani itabidi katika miaka 10 ijayo ipambane nayo. Kwanza ni Uchina na pili ni Urusi. Uchina itapambana naye katika kushindana nayo katika nyanja ya uchumi. Kosa la Uchina ni kwamba inathubutu kuwa na uchumi bora wa kutaka kushuana na uchumi wa Marekani. Na kosa la Urusi kubwa ni kwamba bado inajiona kama na yenyewe ni mwamba katika dunia hii, na kwa mujibu wa taarifa hii ni kwamba ina viashiria vya kibeberu. Na moja wa ushahidi huo ni kutaka kuvamia Ukraine. Kwa hiyo kwenye mkakati huu itapambana na hizi nchi mbili. Uchina inasema itashirikiana nayo na kushindana nayo na hivi katika maeneo mbalimbali, lakini Mchina mwenyewe vile vile ameonyesha sifa mbili ambazo si nzuri. Kwanza, nia ya kutaka kuwa mbabe naye katika dunia, lakini la pili ameonyesha vile vile ana dalili dalili za uwezo wa kuwa mbabe, na ameanza na huko Indo Asia. Kwa hiyo ataanza, atapambana naye huko, lakini Mrusi anashutumiwa kwa kutaka kujitanua, kwa hiyo watapambana naye. Sasa haya ni matamshi ya kisiasa, matamshi ya kimkakati, lakini ukweli wenyewe ni kwamba uchumi wa Marekani umedorora na kuna dalili nyingi zinazoonyesha kwamba hali ya uchumi wa Marekani inadorora. Zipo sababu. Moja ni hii utaratibu wake wa kujing'ang'ania sana mambo ya kijeshi baada ya kung'ang'ania mikakati ya kiuchumi. Lakini wao wanatumia hiyo hiyo sifa yao ya nguvu za kiuchumi ya kijeshi kuhakikisha kwamba wanazitawala nchi nyingine. Sasa basi, kwa nini anahusika vipi sasa hivi katika hii vita ya Israel ya sasa hivi? Ya kwanza ni kwamba nguvu ya Marekani muda wote huu ameelekeza nguvu zake kwanza kuitaka kuidhoofisha kabisa kiuchumi Urusi, na ili kufanikiwa hilo, tangu mkakati huu na mikakati ya nyuma, alikuwa hataki Urusi ifanye biashara na Ulaya Magharibi, na hasa kwa kuuza gesi. Sababu zake kubwa ambazo hazitamki waziwazi ni mbili. Ya kwanza, itaimarisha uchumi wa Urusi, na kwa hiyo atakuwa Mrusi naye ana uchumi wenye nguvu. Lakini la pili ni kwamba kwa kufanya mashirikiano na Ujerumani kama ilivyokusudia na nchi zingine za Ulaya Magharibi, kutajenga kuaminiana na mahusiano ya kidugu baina ya hizi nchi, na hicho ndicho asichokitaka Marekani. Anataka dunia wakati wote iwe na sifa ya uhasama ili nguvu zake za kijeshi ziwe na sababu ya kutumika. Kwa hiyo akiruhusu mashirikiano haya ya kiuchumi, kutakuwa na hakuna mtu ambaye atakuwa na hasara. Mrusi atapata manufaa ya kiuchumi na Ujerumani na nchi zingine za Ulaya zitapata manufaa ya kiuchumi, lakini vile vile utajenga mahusiano mazuri ya maelewano na mshikamano wa kidugu kama nchi ambazo mnafanya mashirikiano. Kwa hiyo hakutakuwa na mgogoro au mapambano. Sasa hilo likiondoka, manake ile kichaka anachokitumia Marekani cha mabavu na hivi kinaporomoka. Kwa hiyo kansela huyu alivyokwenda Marekani aliambiwa na Joe Biden hadharani kwamba acha Nord Stream, mradi ule ufe wa kupeleka gesi. Lakini Wajerumani akasema sisi haituhusu hiyo, hili jambo linahusu Wajerumani, aliwahusu wa Marekani. Kwa hiyo akaendelea na ule mradi.
Over the long run, you simply want to change the structure of energy dependence. You want to depend more on the North American energy platform, the tremendous bounty of oil and gas that we're finding in North America. You want to have pipelines that don't go through Ukraine and Russia. For years, we've tried to get the Europeans to be interested in different pipeline routes. It's time to do that.
If Russia invades, that means tanks or troops crossing the border of Ukraine again. Then there will be no longer a Nord Stream 2. We will bring an end to it.
How will you do that exactly, since the project and control of the project is within Germany's control?
We will. I promise you, we'll be able to do it.
Kwa hiyo kilichofanyika, ukaja ugaidi wa kulipua ile bomba katika baharini. Kwa hiyo mradi ule umekufa. Lakini baada ya kufa mradi ule, bado kuna tatizo la gesi, mahitaji ya gesi Ulaya. Na kwenye mkakati huu na mikakati ya nyuma vile vile, kwamba moja ya mkakati yao ni kuhakikisha gesi ya Mrusi haiendi Ulaya. Lakini Mchina amekuja na ile Silk Road, ni mradi ambao vile vile utatatua tatizo hili.
Kwa sababu utaunganisha nchi zote hizi mpaka Ulaya pamoja na Uchina na nchi zingine. Kwa hiyo itakuwa unapatikana ufumbuzi ambao vile vile Marekani hautaki, maanake utaleta mahusiano mazuri baina ya Ulaya na Uchina na nchi zingine. Na Uchina imelaumiwa kosa lake jingine, inaanza kujitanua tanua vile vile kwenye nchi nyingine kwa kujenga mahusiano ya kidiplomasia na kiuchumi kwa nia ya kuwa mbabe. Kwa hiyo na hili nalo limesababisha sasa hii vita ambayo utaona kwamba pamoja na kuwa si vita, ni mauaji tu ya Israel kuwaua raia ambao wako katika himaya yao, wao wametawala ile ni kama koloni, wameichukua ile nchi kama koloni, wamevamia, ni wavamizi kwa ile nchi, lakini bado wanafanya kama vile wako vitani na nchi adui. Lakini na Marekani anaunga mkono hili. Kwa nini? Kwa sababu Netanyahu anasema mimi na ufumbuzi wa tatizo lenu. Ile gesi ya Ulaya inaweza kupitia kwenye bandari yake ya kule Haifa, baada ya kupiga mabomu zile bandari za Syria ambako ndio ingepita hizi nyingine. Kwa hiyo utaona kwamba tatizo hili la Marekani sasa na kupeleka vituo vikubwa vya kijeshi, manuari zile za kivita kuzipeleka Mediterranean haiwezi kuwa ni kwa sababu ya kupambana na watu wa Gaza ambao tangu hapo wananyimwa maji, wananyimwa kila kitu. Haiwezekani. Ile inakusudia kwamba ianzishwe vita. Na Ukraine ilichochewa na Marekani imchokoze chokoze Mrusi kwa matarajio kwamba Mrusi akishaanzisha vita baadaye ile vita itakuwa vita kubwa ya dunia ambayo itampa sababu Mrusi sasa wa kupambana na nchi mbalimbali. Lakini kwa bahati nzuri hilo halijatokea na hali ya uchumi inazidi kudorora. Anahitajia Marekani, anahitajia vita haraka sana, na vita yenyewe vita kubwa ya kuhusisha nchi ambazo anakusudia yeye kuzidhoofisha ili lile analolitaka litokee. Kwa hiyo utaona zipo sababu nyingi za watu kutoingilia kati, lakini mimi nakisia moja yaweza ikawa ni hii kwamba Iran ambayo inatazamiwa na zile manuari nyingi zinaelekeza kwa Iran, kwamba Iran itangaze vita ipatikane sababu. Iran haijafanya hivyo kwa kujua na, yani kama vile wanajua kwamba huyu anafanya yote haya ili apate sababu. Ile ya Ukraine imedoda, kwa hiyo tuanzishe nyingine. Kwa mauaji haya yanayoendelea, Mwisraeli anapata manufaa ya kuwaondoa wale watu na kuwahamisha. Mkiingilia kati inapatikana manufaa ya pili ya kuvuruga hizi nchi. Kwa hiyo Iran haijaingilia kati, Syria haijaingilia kati, Uturuki haijaingilia kati. Kwa hiyo bado na hapa anakwama vile vile. Lakini kwa taarifa nilizoziona jana, tayari inaanza maneno kwamba maandamano yale yaliyofanyika Washington DC, watu wameapa pale kwamba kuna vikundi vya Hamasi viko kule Marekani na kwamba vimeapa vitalipua sehemu mbalimbali kule Marekani na mambo sehemu zingine duniani zenye maslahi ya Marekani. Sasa ukiona maneno haya yanaanza kusemwa, maana yake unajua sasa kazi hiyo wanataka kuifanya wenyewe, kwa sababu mtu wa kuingia katika mtego huu amekosekana na vita lazima itokee. Kwa hiyo akisema kwamba Hamas imeapa italipua huku Marekani, wanaweza kafanya tena mchezo huo wa kulipua sehemu yote Marekani, alafu akasema Hamas imefanya hivi, imesaidiwa na labda na Iran au na Syria, kwa hiyo sisi tunaingia vitani, tunapambana na hao wanaowatuma, kwa sababu vita inashindikana kwa sababu hizo. Kwa hiyo hii nahisi vile vile inawezekana ikawa ni sababu ya, lakini ili jambo nasema hili sio kwamba nasema kwa kukisia tu. Bahati mbaya sana katika dunia ya leo, kwa sababu ya huu ubabe wa Marekani. Haya nayosema si kwamba mambo nchi hazijui, nchi zote zinajua.
Lakini yanakuwa hayasemwi kwa sababu hayasemeki, kwa sababu ukisema utaivumbua fitina kubwa sana. Kwa hiyo wengi wanaamua ama kufanya mambo yao kimya kimya na nini. Lakini mwaka 2010 hii mtandao huu wa WikiLeaks wa Julian Assange wametoa hizi taarifa, sio siri tena, zipo wazi. Lakini ajabu ni kwamba kila utakavyokaa duniani huoni hizi taarifa, na kila mtu anajifanya kama vile hazikuchapishwa. Hiki hapa sio taarifa zote, ni zile tu ambazo yeye ameamua kuzitoa za kuhusiana na mambo ambayo Marekani wamepanga kuyafanya. Miongoni mwa mambo hayo ni kwamba Marekani imeamua itakuwa inaendeleza dunia nzima, itaendeleza kitu wanachokiita wenyewe low intensity conflict, ambayo maana yake nini? Maana yake ni kwamba hakutakuwa na mpaka unaoeleweka baina ya amani na vita, kwamba wakati wote unaweza kuwa na vita na wakati wote unaweza kuwa na amani. Na hii ni kuwa baada ya kuona kwamba huwezi kutumia nguvu za nuclear katika kisiasa, kwa hiyo badala yake sasa wanaita wenyewe low intensity conflict. Sasa hii ni sera ya muda mrefu ya Marekani, haijaanza leo, na ni sera ambayo inajulikana kwenye kitabu mwanahistoria mashuhuri sana wa Marekani anaitwa Carroll Quigley, ameandika kitabu chake kinaitwa cha historia ya dunia, Tragedy and Hope. Anakiita Tragedy and Hope. Hiki hapa, Tragedy and Hope, A History of the World in Modern Times. Sasa ukifungua katika kitabu hiki ukurasa wa 12, 1212, anaorodhesha, na kitabu hiki kimeandikwa mwaka 66, 1966 kwa mara ya kwanza. Kimechapishwa mara nyingi na kinasifiwa kama ni kitabu ambacho kinaeleza historia kwa upeo mkubwa sana. Waliosifu ni pamoja na Bill Clinton, wameweka huko nyuma. Lakini katika kitabu hiki anasema Marekani sera yake ni ya kuweka mataifa kuweka katika hali kama hiyo. Sasa kwenye WikiLeaks alichokisema mle ni kwamba Marekani inaweka nchi zote, inakaa nazo kirafiki, lakini wakati huo inazihujumu kijeshi, lakini kwa utaratibu ambao wanaweza kupata mlango wa kutokea, kwamba wanaweza kuwa na wenyewe wanasema plausible explanation ya excuse, kwamba ukisema bwana nyinyi husika, ushahidi ule hasawa sawa sawa unakosekana. Kwa hiyo kwenye nchi zote hizi wanaingilia, na wanafanyaje hivyo? Kwa kuanzisha wanaita wenyewe non-state actors, vikundi vya kigaidi ambavyo vinakuwa na nguvu, alafu mataifa yote yanashindwa kuvimaliza. Ndio unaona hivyo walianzisha kikundi cha Al-Qaeda. Maelezo ya kirefu ya namna walivyokianzisha, walivyokiendesha, walivyokipa pesa, walivyokiipa imarisha yapo kwenye kitabu cha Mahmood Mamdani, Good Muslim, Bad Muslim. Ameeleza kirefu nani, lini, wapi na mafunzo. Wamekwenda kupata Marekani, wamekwenda Marekani pamoja na huyo Osama mwenyewe, wamekwenda Marekani kule, wamepokelewa kama wapigania uhuru, wamepewa mapesa, mafunzo na vifaa na kila kitu. Lakini vile vile wameanzisha kikundi hiki cha inaitwa Islamic State. Lakini ukisoma mkakati huu na ukisoma mkakati wa Uingereza, wote wanataja vikundi hivi kama vikundi vinavyoleta kero duniani na hivi, isipokuwa kwa sababu vimesambaa, na wao watakwenda kwenye nchi zote hizi kupambana navyo ili visiangushe maslahi ya Marekani. Kwa hiyo wanakutana katika huku Palestina sasa hivi Marekani na Israel, kwa sababu Marekani ana haja ya kupata sababu za kuingia vitani na vita kubwa ambazo zitadhoofisha mataifa yale anayekusudia, anayedhani kwamba ni washindani wao. Lakini vile vile Mwisraeli yeye anataka kufanya kazi yake hiyo ambayo ameanza kuifanya miaka yote ya kuwaondosha Wapalestina na ile taifa libakie kuwa la Wayahudi peke yao. Hawa Wazayuni hao tunaozungumzia, hao wote hawa ni watu ambao hawamwamini Mungu, hawaamini kama Mungu yupo, na hawaelewani vile vile na Wayahudi wengine wale ambao ni watu wenye kumwamini Mungu. Wao wanaona kama hawamwamini Mungu yupo. Sasa anachosema nani yule nani Levi kwamba hawa Wayahudi wao Wazayuni ambao hawaamini Mungu kama yupo, wanaamini kwamba Israeli ni nchi yao walioahidiwa na Mungu. Sasa ndio tunaona kama ni michezo tu ni michezo tu ya kituko tu. Niseme kwamba kwenye swala hilo sasa, kwenye swala hilo mkakati, nimezungumzia mkakati hapa. Kuna mkakati huu wa nani, National Security Strategy ya nani ya Marekani, lakini upo mkakati vile vile wa nani hawa Waingereza na wenyewe kwao unafanana sana wa Marekani. Mkakati wa Wayahudi huu unaitwa mkakati wa Israel katika miaka ya 80, ambao huu mkakati ulitolewa kwa lugha ya Kiebrania katika jarida moja inaitwa Kivunim, yani manake dira, jarida la Wayahudi la Uzayuni, toleo la 14 kipupwe namba hiyo Februari 1982. Sasa kwenye mkakati huu sasa umetaja vile vile ukubwa wa ile Israel, ukubwa wa Israel kwenye mkakati huu bwana. Israel ni taifa kubwa sana kuliko ilivyo sasa hivi, na chini ya mkakati huu Iraq itagawanywa katika nchi tatu kijeshi, wataifanyia vurugu, vita na nini, igawanywe katika nchi tatu. Sehemu moja wameiweka mle nani, wamechora ramani yake na ramani wameitoa ramani yenyewe itakavyokuwa. Sehemu moja itakuwa ni ya Suni, nyingine ya Shia, alafu nyingine ya hawa wa nani wa hawa wa walio katika nchi tatu hizi, Syria pamoja na Uturuki na Iran. Wako Syria, wako Iraq, lakini vile vile wapo Uturuki. Sasa itakuwa ndio na wenyewe nchi yao moja. Lakini vile vile Saudi Arabia wataigawa katika sehemu tatu. Maka na Madina nchi moja, alafu sehemu iliyobakia huku itakuwa nchi nyingine ya pili, itakuwa nchi tatu na kwenyewe. Alafu watakwenda Yemen huko watagawa zigawe. Na watafanya hivyo kwa sababu gani? Wanasema watafanya hivyo kwa sababu katika nchi zote hizi kuna makabila tofauti au madhehebu ya dini tofauti ambayo yanagombana. Watafanya kila njia kuwachonganisha, kuwagombanisha mpaka iwe hakuna namna ya kuishi pamoja isipokuwa zile nchi ziwe tofauti. Sasa utaona katika ile vita ya Iraq, baada ya kushambulia kule Iraq, wale Marekani walimuita Negroponte awe ndio wa kusimamia ile baada ya nchi ile kushambuliwa na kuiteka, imeshavunjwa vunjwa kijeshi, lakini walimuita yule awe ni mmoja katika watu muhimu sana kwenye utawala wa kusimamia utawala wa Iraq. Nini alichofanya na Negroponte? Negroponte alichofanya ni kujenga uhasama kati ya Shia na Sunni Iraq, watu ambao wameishi kwa karne kidogo tu. Kafanyaje hivyo? Akaunda majeshi yale ya milishia, na yale majeshi ya milishia akayaunda kwa muundo katika msingi ya kidini. Halafu kazi yao kwenda kuwaua wale watu wenzao Mauaji haya wameyastahimilia wale watu, lakini yalipofikia hatua mbaya sana, ikawa sasa bana kila mmoja analipiza kisasi. Makusudio ndio kama hivyo, nagawa Mosul sijui na wapi huku, inakuwa huku sehemu nyingine, nyingine inakuwa sehemu ya watu wengine, katika mkakati ule wa kudhoofisha Iraq. Sasa kama alivyosema jenerali mmoja wa Kiyahudi wakati wa vita ile, vita hivi sio vya mafuta, kwa sababu mafuta sisi kama tunataka mafuta ya Saudia tunayo, Marekani na mafuta ya kutosha, haiwezi kuingia katika vita hii kwa sababu ya mafuta. Makusudio ilikuwa kuidhoofisha kwanza Iraq, baada ya hapo idhoofishwe Syria, na baada ya hapo idhoofishwe Iran, alafu ndio washughulike na Mrusi na baadaye Mchina. Kwa hiyo ile habari ya kwamba ni nchi ya ahadi ni maneno tu, lakini nia yenyewe ni kuwa na eneo kubwa sana na sehemu kubwa sana ya nchi hizo walizoziteka, na zingine ndio maana hawajazirudisha mpaka leo, na haijulikani mipaka yao inaishia wapi kwa mujibu wao wenyewe, kwa sababu wangependa kuwa na eneo kubwa sana la nchi, lakini sio kwa sababu ya hii habari ya kwamba ilikuwa ni ahadi. Kwa sababu tu moja tu kubwa ni kwamba kwenye masuala ya power ya kidola na ya kitaifa kuna mambo ambayo yanakuwa ni muhimu sana kwenye nchi yoyote ili iwe dola yenye nguvu. La kwanza ni nchi uliyokuwa nayo. Huwezi kuwa na nchi ya yani maili 3-4 alafu ukasema wewe unaweza kuwa dola kubwa. Huwezi. Kwa hiyo wao wangependa wawe na eneo kubwa, labda waweze kuwa na dola kubwa. Lakini kitu kingine ni idadi ya watu. Hamwezi kuwa nchi kama Macedonia watu sijui 30,000, watu 40,000, 100,000, mnakuwa taifa kubwa, haiwezekani. Kwa hiyo hiyo moja ni katika mkakati, lakini ile ya kusema kwamba ni nchi ya ahadi na hivi ni kwa ajili tu ya kuwazuga watu ambao hawajui kitu, ni kuwavuta watu ambao hawawezi kuelewa, hawajui historia yenyewe na ukweli wa mambo ulivyo. Lakini si kweli kwamba ni kwa sababu ya nchi ya ahadi. Wao wanapambana na wangeweza kufanya mambo haya katika nchi hizo nyingine yote ambayo ingekwenda. Huko amekuja kama ajali tu. Kama nilivyosema, ile habari ya kuwa walikwenda Palestina, wamefikiria nchi nyingi sana, wamebishana sana kwa muda mrefu wapi waende. Kwa hiyo ilifikiriwa nchi za Latin America, ikafikiriwa Central nani za Central Asia, nchi ambazo zilikuwa baadaye za Urusi, lakini ilifikiriwa Uganda. Uganda ilikataliwa haraka kwa sababu majirani wote weusi. Sasa itakuwa bwana da haipendezi, yani kuwa na watu wa, ingawa wenyewe wale Wahabashi wale wanani wa mafalasha waliokuwa Ethiopia na wenyewe wengi walikuwa weusi, na walivyokwenda Israel wengi walikuwa wanabaguliwa. Lakini hawa watu wamekimbilia sehemu nyingi. Kenya walikuja katika hii vita, baada ya vita kuu ya pili, kuna Wayahudi ambao walikaa na kuishi Kenya, wako Wayahudi ambao walikaa na kuishi Tanzania, Singida kwa muda, na wengine Arusha. Singida na Arusha wamekaa Wayahudi, wengine kuja kuondoka, wengine baada ya uhuru na nini, lakini walikuwepo, si wengi sana kama sehemu nyingine. Afrika Kusini mpaka leo bado wapo wengi. Kwa hiyo wangeweza kuja na ilikuwa waje. Ndio maana Museveni anasema do, bora hawakuja Uganda, maana ingekuwa tatizo hili pengine ingekuwa la kwetu. Lakini walikuja na wapo, na sasa hivi wengi wangependa kukaa Zanzibar. Wameshaweka kituo chao pale na hivi hoteli moja kubwa ambayo ni kama kituo cha Wayahudi. Kwa hiyo uwezekano huo ulikuwepo wa nchi zote hizi, na hizo zote sio haiwezi kusema zote hizi ni nchi za ahadi. Kwa hiyo imeangukia tu kwamba Palestina na ndio majaliwa yao ya kuwa wamekuja na kukaa katika, lakini kusema kweli wangeweza kukaa katika nchi yote.